Kamishna. Sasa waheshimiwa, kwa kweli orodha yangu ni ndefu, ili niwatendeeni haki turudi kwenye dakika tano tano sasa, ili angalau mfikie mahali fulani. Tuanze na Mheshimiwa Dr. Pudensiana Kikwembe, atafuatiwa na Mheshimiwa Desderi Bonaventura Kiswaga kule Msekwa.
Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia katika wizara hii ya kilimo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwani bado ananipigania. Lakini pili, napenda kuwapongeza mawaziri wote wa sekta zote na manaibu mawaziri chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambao ni uongozi mahiri ambao uko chini ya jemedari wetu Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni Simba wa Yuda. Mheshimiwa Spika, napenda nikushukuru wewe mwenyewe kwa uongozi wako wa Bunge pamoja na Naibu Spika Dr. Tulia na wenye viti wote wa Bunge pamoja na watumishi wote wa Bunge na wabunge wote kwa ujumla kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao namna ya kuwasilisha hoja zetu, na wewe umekuwa ni kiongozi ambaye umekuwa ukizisukuma hoja hizi kwa serikali na zimeweza kufanyiwa kazi. Kwa kweli nawashukuruni sana mawaziri wote chini ya serikali hii. Mheshimiwa Spika, naomba niende moja kwa moja katika swala zima la stakabadhi ghalani. Mheshimiwa Spika, swala hili limekuwa na kizaazaa, hasa ukizingatia kumekuwa na mtafaruku. Najua nia ya serikali ni njema katika kutaka kukusanya kodi na kukuza wigo wa kupata mapato, lakini niombe serikali kupitia hili swala la stakabadhi ghalani, kumekuwa na matamshi ambayo Mheshimiwa Rais alikwisha yaelekeza namna gani wakulima wasibugudhiwe katika namna ya kupanga mazao yao yauzwe wapi na yanunuliwe wapi. Mheshimiwa Spika, naliongelea hili kwa sababu ni juzi tu wiki iliyopita Ijumaa ndio limetoka kusuluhishwa ndani ya jimbo langu la Kavuu katika kata ya Ikuba. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ameweza kutoa ushirikiano wa karibu kabisa pamoja na serikali mkoa wa Katavi, lakini kwa namna pekee nikishukuru Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Katavi kinachoongozwa na Mheshimiwa ndugu yangu Mzee Beda Katani, katibu wake dada yangu Lucy Bonifasi, pamoja na mneki wetu Mheshimiwa Gilbert Kinyonto, lakini pia pamoja na mlezi wetu wa mkoa Mheshimiwa Pereira, pamoja wakiongozwa na Dr. Bashiru katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna pekee ambavyo wameweza kutoa ushirikiano na kuweza kulitatua tatizo hili katika jimbo langu la Kavuu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kumuomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo pamoja na suluhisho lote lililokwisha tokea katika jimbo letu la Kavuu. Wananchi wa Kavuu tunakuomba, 90% ni wakulima. Tunakuomba tuweze angalau kuwe na aina mbili za masoko basi. La kwanza ambalo litamruhusu mkulima kuuza mazao yake kwa bei aliyopenda, kwa sababu achague bei atakayouza mwenyewe. Hilo swala la stakabadhi ghalani basi liweze kufanyiwa utaratibu upya na likaelimishwa kwa wananchi ili lisiweze kuleta mtafaruku na serikali, kwa sababu mkulima yule kalima mwenyewe, kanunua mbegu mwenyewe, kaweka mbolea mwenyewe, lakini inapofika kwenye mazao yake tunaanza kumpangia bei, jambo ambalo linaleta mtafaruku mkubwa kwa wananchi, hasa ukizingatia sasa hivi familia nyingi zimerudi nyumbani, watoto wamerudi nyumbani. Mkulima anataka auze mazao yake ili aweze kulisha familia nyumbani kutokana na janga hili la corona. Kwa hiyo nikuombeni sana serikali, tuende nalo kwa utaratibu, na narudi kushukuru uongozi wangu wa chama mkoa wa Katavi ukiongozwa na Mzee Beda Katani. Kwa kweli wameweza kulishughulikia jambo hili kwa busara na limeweza kwenda vizuri. Kwa hiyo tuwe na masoko ambayo la kwanza linamhusu mkulima moja kwa moja, la ambaye atauza bidhaa zake mwenyewe, na lingine hilo ambalo labda kama kuna wanunuzi wengine nje ya mkoa, tunajua lengo ni zuri la kutaka kukusanya kodi na kutunisha mfuko wa mkulima, lakini pia tuende hilo jambo kwa unani. Lakini lingine, Mheshimiwa Spika, napenda kuongelea swala la miradi yangu miwili ya maji, umwagiliaji Mwamapuli pamoja na Kirida.
Asante sana mheshimiwa.
Naomba miradi hii iingizwe.
Bahati mbaya muda hauko upande wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na watakia kila laheri wabunge wote na waheshimiwa mawaziri kwa namna ambavyo tutaendelea huko mbele, na hakika kwa kudra ya Mwenyezi Mungu wote tutarudi katika mjengo huu. Asante sana.
Asante sana.